Vipi bana, mambo vipi bana, ikiwa siku ingine murwa kabisa tunakuletea kipindi cha mtaani, yani Hustle Yangu bana, na leo hii tuko katika mida za Rongo University Center downtown, na leo hii tumefika wapi? Progamers Hub, na leo tumekuja kukuchanua bana na mambo mengi ya kibiashara bana ya mwana comrade ambaye anajikusanya sana kufanya biashara zake moja moja na kujikimu katika maisha bana. Leo hii kuja tujifunze mengi katika biashara, au sio? Karibu sana manze, tumefika ndani manake hapa kuna mambo mengi yanafanyika. Ukiangalia hapa tunaanza na cyber, alafu tukifika huko mbele unaona kuna watu wana game bana, inaitwanga PS au wengi wanasema FIFA 26, FIFA 24, FIFA 23. Na leo hii tuko na mfanyi biashara hapa ambaye atakuwa anatujuza mengi kuhusu biashara yake, tukianzia na cyber, tukienda pale kwa FIFA na moja kwa moja tunampata hapa kameramani kuja. Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Caleb Abuya. I'm a second year student at the University of Rongo, taking bachelor in education science. Yes, and I'm a business agent.
Nasema huyu ni msomi bana, mambo ya education arts hapana, hii ni education science bana. Tukiona hapa bana unapiga biashara tofauti tofauti. Manze, nani alikuinspire kufanya biashara hii?
Hakuna mwenye alinspire, but from the background ndio ilinifanya hadi nikakuwa mentored to this business, because unaona at the background mwenye anakusaidia those things, kama akusaidii, yani wazazi wenye hawakusaidii, those are the ones who are mentoring me to business, because unapata most of the time unapata uko na mzazi but ile ana uwezo wa kukusaidia, so that mentored me kuingia in the business so that niweze kujisaidia mimi mwenyewe.
Bana, unajua watu wengi wakikuwa na pesa mingi wanaingianga katika sherehe. Kwanza wanafunzi wa campus wanafika kule kwenye ma restaurant na kujienjoy. Wewe vipi uliamua kufanya hii biashara badala ya kujivinjari?
First of all, I'm born again, so vitu kaa za sherehe, I'm not after sherehe.
Utumii makali?
As to me vitu.
Amesema anatumia lemon peke yake ambayo iko na ukali man. Cameraman ukionyesha bana, kuna vitu kali kali. Kuna television. Television moja shilingi ngapi?
Kama yenye ya kwanza hapa iko hapa ni 42 inches. It's roughly at 18,000, and 55 inch roughly at 45,000.
45. Haya. Na tunaona hapa kuna hizi stuff za FIFA. Shilingi ngapi moja? Naona ziko mingi.
Tuko na PS5, tuko na PS4. PS5 is roughly at 70,000 and the PS4 is roughly at 40,000.
40,000. Unaweza kumudu aje zote kwa sababu unajua pale kuna vipakatalishi na hii upande mwingine kuna televisheni. Zote ni ulinunua?
Ni mimi tu kujikimu tu na kujituma tu manze. Yeah.
Siku zote bidii ulipa. Na tukiona hapa umepangisha nyumba. Mwenye nyumba, biashara yako na mwenye umepangisha nyumba, pesa za ambazo unapata katika biashara yako inatoshana ama iko juu?
Obvious mtu ukianza kufanya biashara there is profits and losses. So the rent haiwezi fanana na the profit you are making, because ingekuwa ni zinafanana mtu hawezi fanya biashara. So lazima mtu atafute profit sana. So haiwezi fanana.
Unajua kwa FIFA kuna games tofauti tofauti. Sasa FIFA yako hapa ndani ina games gani na gani?
FIFA tuko na FC 26, tuko na FC 25, tuko na GTA, tuko na Call of Duty, tuko na Mortal Kombat, tuko na vitu mingi, mingi, tuko na games mingi mingi.
Sasa shilingi ngapi kwa watu ambao wangetaka kuja kucheza hapa Games Hub?
Kwa FIFA 26 tuna charge per game yenye ni 6 minutes ina take 50 shillings. Ukicheza set moja tuna kupa bonus ya games mbili. Then tuko na GTA hizo Call of Duty, those things. Per minute tuna charge tu one bob. Yeah.
Na faida gani ambazo unapitia hapa katika shughuli zako za kila siku?
Faida ama changamoto? Changamoto.
Faida, tuanze na faida.
Faida
Tuseme kama zile pesa ambazo unaingiza kila siku.
Pause kwanza.
Haiko tu sawa.
Eh? Nitaenda kukaa.
Tuseme pesa zenye unaingiza kwa siku ni zile ambazo zinaweza kuacha ukitabasamu ama kama umenuna?
Obvious, as a business gentleman, lazima ukuwe na ile moyo tu ya ku accept the outcome, the feedback from your business. Kama ni loss, you have to accept about it. Kama ni profit, lazima ukuwe na tabasamu. So you have to accept.
Na zile changamoto zenye unapitia maybe kila siku, stima kupotea, hizo unazipima?
Changamoto most of the time kama this area, most of the time electricity, most of the time ndio inakuwa inasumbua. Like from today, like leo hivi stima haikukuwa kutoka asubuhi, so na we use electronics, so hauwezi work kama hauna stima. So stima ndio inakuanga the main changamoto. Alafu changamoto ya pili ni kukuwa na friends, more friends wenye wanacheza games hapa, then wale wenye wanakuja in debts, yeah, wanakuja in credit form, wanacheza game lakini alafu ukienda kumwambia alipe, anaanza kukuambia atalipa kesho, hizo deni hizo, yeah.
Sema kila mali wana bargain bana. Binadamu tu ni binadamu, hawezi badilika. Tukimalizia, unaweza kumpa usia gani yule mwenye anataka kuanzisha biashara ama ashaanzisha na anaona mambo hayaendi?
So first of all, you have to look your, yani uone ability yako in a business, in a market. Ability yako kwanza ni gani? Ukijua your ability, ujue au unatafuta your profits. Hapo mtaenda kucut juu I think nime wrong. Azi hapo mtacut. So uliza tena.
Usia gani unaweza kumpa yule ambaye anataka kuanzisha biashara kama wewe ama ambaye ameanza biashara na anaona ni kama haendi sawa?
So kitu ya kwanza lazima uwe na moyo wa kuaccept. As long as umeaccept yourself, una accept the outcomes, and uko na uwezo wa kuanzisha biashara, anzisha. Because huwezi jua, naweza sema aje, huwezi jua matarajio ya business yako. Unaweza pata hapo ndio, hata kama you are a student, unaweza fanya tu biashara juu hujui kama utasoma, usipate kazi, those things. Yeah, lazima ukuwe na backup ingine. Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako, tutakuja siku ingine.
Sawa, asante sana.
Ndio tumetoka ndani hapa General Hub, tumeona kwamba kuna vitu murwa. Tukifika hapa kuna cyber, nyuma kuna FIFA. Manze bana, umepata kujifunza mengi kuhusu biashara bana. Kwanza ukiwa kama comrade bana, kama mimi bana, nasema oh, so nikizungumza na mteja mmoja ambaye anapata mambo yake hapa ndani, atatupa maoni yake kuhusu hub ya hapa ndani, jinsi wanavyoendesha mambo na experience yake. Mambo vipi?
Salama.
Jina nani?
Jina naitwa Silas California.
Unapata kucheza hapa na kuenjoy ama labda unakuja kwa cyber? Mambo vipi hapa ndani?
Mambo shwari hapa, ila sasa tunanufaika na vitu vingi tu, kwa sababu ukiona kucheza PS ama kuja kwenye upande wa stationary ambao ni cyber, tunanufaika na kitu moja. Kucheza game unaweza kuwa na stress au mawazo fulani, lakini ukija kucheza utakuja upate kama umepunguza mawazo, ama saa zingine ukuwa umepiga pindi, umesoma, kichwa hakiwezi kuchukua kitu chochote. Kwa hiyo ukicheza ni kama umeoffload, akili yako itakuwa sawa na utakuwa vizuri tu. Alafu kingine inazidisha uwezo wa kufikiria zaidi ya kuwa mtafiti kwenye mambo yako. Unapokuwa na mtu anakuambia kila siku anakufunga, anakufunga, utakuwa na bidii ya kumfukuzia siku moja, leo naenda kukufunga. Kwa hiyo inasaidia kuleta bidii katika kufanikisha malengo ya kila mmoja.
Na unajua wengi ambao wanacheza hapa wanatumia pesa, kama nimesikia seti ni zaidi ya shilingi 100. We kwako huoni ni hasara?
Unajua siku zote wanasemaga michezo ni afya. Unaona? Kwa hiyo ukicheza unaimarisha afya yako kiakili, kimwili na hata kimazoezi, unaona. Kwa hiyo haya ni mazoezi kama mazoezi mengine, kama uende kucheza mpira uwanjani, Uende ukafanye kitu chochote, ukimbie, unajaribisha kuweka mikono yako kuwa rahisi na kufanya kile ambacho kinafaa kwa wakati uliopo.
Asante sana kwa muda wako. Wewe zidi kuenjoy, tutakutana wakati mwingine. Kwa mambo yako ya mwisho ukituambia jinsi wanagema, yani wachezaji ambao wangependa kucheza FIFA au kuja kwa cyber watakupata vipi vipi?
Hii duka yetu inaitwa Pro Gamers Hub, iko hapa Neema Hostels, ki Downtown Hostels. So tunawakaribisha wote, new customers, we have free games for you. So jitahidi tu, wenye hawajui kucheza tunaweza fanya training and for free games. Yeah. Kunipata mimi kwa namba ninaitwa in Facebook Caleb Abuya, Caleb Abuya Obima, in TikTok Karebima. Yeah, and unaweza nipata kwa nambari yangu ya simu 07 93 67 98 91.
Soma tena namba, soma tena.
07 93 67 98 91. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Aya, asante.
Au huyu amekuwa Caleb bana, ametuambia bana, ukitaka kumpata unakuja center downtown. Mambo vipi?